Naam, mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, Jamaatul Khair Online TV mara zote imekuwa ikikuletea mazuri, darsa mbalimbali, masomo mbalimbali yanayotokana na mashekhe wenye taaluma. Kwa sababu gani? Jamaatul Khair ni yanabiu almaarifa, kwamba ni kisima cha maarifa. Kwa hivyo ndani ya Jamaatul Khair panapatikana masomo mbalimbali, taaluma mbalimbali zenye maarifa ya kutosha. Lakini tulikwambia kwamba usishangae kwamba utakuwa unaweza kupokea mada, kupokea masomo mbalimbali, darsa mbalimbali kutokana na maeneo mbalimbali. Leo tupo hapa, tumekuja hapa na Dr. Said Maulaya Sheikh Yusuf Diwani ili kuja kufanya kazi kubwa hapa, darsa la episode namba 3. Episode namba 3 ni maalumu ambayo tutaifanya katika maeneo haya, na ni safari ndefu hii, safari maalum. Tumefunga safari ili kuja kwa ajili ya kuendesha zoezi hili. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja nami, twende pamoja nami sasa nikuonyeshe namna gani ambako mazuri yanakwenda kufanyika. Ni barabara ndefu sana hii, nadhani utaiona barabara ndefu kabisa hiyo, lakini utaangalia upande wa huku tulipotokea na utaona kabisa kwamba sio jambo la kukosa, mpenzi mtazamaji, lina raha yani. Leo episode namba 3 inafanyika hapa. Twende, utamuona Dr. Sheikh Yusuf Diwani yuko hadhiri hapa na anaendesha episode namba 3. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane hapo katika episode namba 3. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ya Jamaatul Khair Online TV, naomba nikukaribishe tena katika muda na wasaa kama huu, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakwenda kushuhudia darsa hili katika episode namba 3. Ni darsa zito ambalo limezua taharuki kubwa katika mitandao na watu wengi, mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakilifuatilia ili darsa. Ni nini? Darsa gani hilo? Ni namna gani utaweza kujua wewe jina lako ndani ya Qur'ani limetajwa sehemu gani? Allah amelitaja jina lako wewe mahala gani, na vipi utaweza kulitumia hilo jina lako katika hali ya kuweza kufanya mambo yako yaende katika musa wa hali ya aina yake. Mfano, iwe ni masala ya maradhi, jinsi gani utaweza kutumia jina lako hilo ili uweze kushughulikia masala mbalimbali ya maradhi yako yaweze kuondoka, hata kama yatakuwa ni maradhi muzmina au mustasia, iwe ni maradhi ya muda mrefu au maradhi ambayo yanapelekea kuwa yaisal atiba, yani madaktari wamekata tamaa na wewe kwamba hauwezekani. Yani mtu hufika sehemu akaingia katika darajatul akhira, yani daraja ya akhira ni fursa ya mwisho. Kama ni kensa ushaambiwa kasa hii tena haiwezekani. Yaisal atiba, madaktari wamechoka, wamekata tamaa kuweza kukusaidia. Lakini ndani ya Qur'an ukijua mahala jina lako Mwenyezi Mungu amelitaja mahala gani, katika mazingira gani, kwa idadi ipi, basi wewe utaweza kunusurisha maradhi uliyokuwa nayo yataweza kuondoka ukiwa utaweza kufahamu namna ya kutumia. Lakini pia shida ulizokuwa nazo kama ni mitihani ya kimaisha, ukifahamu jina lako lilipo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, basi moja kwa moja utaweza kujisaidia pasi na shaka yoyote. Kwa kumbe utaona ni mada muhimu sana. Episode namba 1 tulizungumza mambo mazuri kunako chanzo cha hii darasa letu hii au somo letu hili lilianza katika hatua kutaka kujua jinsi gani wewe unaweza kufika mahala pa kufahamu jina lako liko maeneo gani. Tukasema mfumo wa Sheikh Sio kwamba ni jambo la kukurupuka tu bana, unajua baadhi ya watu, baadhi ya watu. Hii sio mada au darsa la baadhi ya watu, baadhi ya watu, baadhi ya watu. Maana kuna mtu mwingine ye ilmu hana, anachojua yeye ni kutoa historia ya watu tu, baadhi ya watu fulani, baadhi ya watu, baadhi ya watu. Hii ni darsa la kiilmu. Kama ni darsa la kiilmu, maana yake tunakwenda hatua kwa hatua. Mfano, imefika sehemu darsa hili linakwenda, tutaka tuone wapi wewe Mwenyezi Mungu ametaja jina lako.
Sahih.
Lakini kuna hatua za kuanzia. Tunaanza kwa Nabii Adam na Isa kama alivyoanza Dr. Sheikh Yusuf Diwani katika episode namba 1. Namba 2 akachambua zaidi mpaka tukafika mahala kuiona namba 7, kuiona namba 23, ikawa tumefika mahala kutaka kujua hii namba 7, hii namba 23 ina nini? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika kutaja majina ya hawa watu, ameiweka Mwenyezi Mungu namba hii katika kutaja majina ya hawa manabii, Nabii Adam na Nabii Isa katika utaratibu gani, na Mungu alikuwa anakusudia nini, na kuna siri gani? Ili safari hiyo sasa ndio itakuja mahala ukufahamishe wewe na wewe jina lako limetajwa wapi na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani.
Sahih.
Mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba tunasema jina lako limetajwa sehemu gani, ni inategemea jina ulilopewa na wazazi wako, hata uitwe jina gani ambalo wewe unaweza ukaitwa. Ninakwambia kwamba ndani ya Qur'ani jina hilo lipo, na twende tufuatilie katika episode hii namba 3, utaona makubwa yanapatikana. Tulikwambia kwamba hizi mada zetu huenda ukaona mabadiliko yanapatikana katika location zetu. Hii ni kutokana na kuipa raha na kukupa raha wewe mwenyewe mtazamaji, ili upate mandhari tofauti tofauti. Leo tupo hapa, ni moja katika maeneo tulivu, maeneo mazuri, lakini wale wanaojua watajua hii ni barabara gani na inatoka wapi. Mimi sisemi kwamba nitoka katika eneo gani, sisemi, lakini kama wewe unafahamu na ni mtaalamu wa kuangalia mazingira, utaweza kujua tupo katika barabara ya kwenda wapi au kutoka wapi, lakini tupo maalum kwa ajili ya kukupa jambo kubwa na zuri ambalo wewe umekuwa ukisubiri kwa hamu sana. Nikiwa naye hapa sambamba Dr. Maulaya Samahatu, sahibu al-Fakhama Dr. Yusufu Mshindo Diwani. Niko naye hapa na Dr. Yusufu Mshindo Diwani leo atatuingiza katika episode namba 3 ili kuona tunaanzia hapo kwenye namba 7 7 hizi namba 23 hii ina maana gani na ina upana gani kwenye safari ya kuelekea kufahamu na wewe jina lako limetajwa na Allah katika mara ngapi, sehemu gani, katika sura ipi au katika aya ipi. Insha Allah taala hayo yataweza kufahamika. Kwanza tumsalimie Sayyid, na baada ya hapo nimpe fursa ya kuingia moja kwa moja ili aweze kudadavua yale mazuri ambayo yako ndani ya episode namba 3. Nikwambie, kila inapoisha episode inayofuata inakuwa ni tamu zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo hii namba 3 itakufurahisha katika mengi, lakini mwisho namba 3 inawezekana itakuwa ni episode namba 4 na nitakwambia itakuwa ina nini inshallah taala. Kwa muda huu acha nimsalimie Sayyid hapa, tumpe nafasi aingie. Naam, Dr. Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana, leo tupo katika fursa hii katika maeneo haya.
Tayyib. Naam. Sahih.
Mpenzi mtazamaji yuko tayari kabisa na amejiandaa, na wengine wameshakuwa wako tayari na kalamu na karatasi kwa ajili ya kuchukua points muhimu zaidi.
Sahih. Naam.
Kwa hivyo katika siku ya leo mtazamaji anataka afahamu tulipoishia pale na tunaendelea vipi katika mazingira gani, bila kupoteza muda, bali tutumie muda katika faida.
Sahih. Tayyib. Naam.
Karibu sana, sema na wasikilizaji wakati huu na watazamaji ambao wako tayari hadhir.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Naam.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, Bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea tena kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika episodi namba 3 ambayo bila shaka inakwenda kutujuza ni namna gani kwako wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa hili, vipi unaweza kulifahamu jina lako, na je, jina lako limetajwa sehemu gani ndani ya Qur'an? Na wallahi kama utajua utaratibu huu, ukajua jina lako mahala lilipotajwa, ukajua limetajwa mara ngapi, limekuja kwa hisabu gani, na limetumiwa katika maneno ya hali ya aina gani, mimi nakwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ndiye mtu ambaye unaweza kuitumia Qur'ani na Qur'ani ikaripoti na kurejesha manfaa makubwa kabisa ya hapa duniani, ambayo bila shaka lau kama utayatumia vema yatakwenda kuandalia njia bora kabisa ya kuelekea akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tuliishia katika darasa letu lililopita katika sehemu ambayo inasema fa ila madha yushir, kwa maana ile namba 7 ambayo tumeiona katika aya ya 59 katika suratu Al-Imran, aya ambayo inasomeka inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tumeona ndani yake kuna namba 7 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka maalum ili mimi na wewe tupate kazi ya msingi ya kuchambua na kutafiti majina yetu yamekaa mahala gani, kama jinsi ambavyo alivyokaa majina ya Sayyiduna Isa wa Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam ndani ya Quran. Mimi na wewe twende tukatumie manfaa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya Quran.
Tayib. Tayib, tayib.
Sasa ile namba 7 ambayo tulikuacha nayo katika episodi namba 2, ila madha yushir, inaashiria nini au inafundisha nini? Inatoa taaluma gani katika hali ya mazingira kama haya? Mimi leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nikiwa na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra nitakwenda kukuelewesha kwa ufasaha na kwa ujuzi mno biidhnillah katika sala la kitaaluma, na bila shaka lau kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia vizuri, utafikia wakati na kuitumia Qur'ani biidhnillah kwa manfaa makubwa hapa duniani, lakini kadhalika na itakupeleka katika manafi ya akhira pale ambapo utapotumia vema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla yalla.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema inna atwara khalqi linsani adaduha sab. Tunasema hakika zile hatua ambazo anazozipitia mwanadamu katika suala zima lile la uumbwaji wake na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati anaumbwa huyu mwanadamu huwa anapitia hatua 7. Mwanadamu huwa anapitia hatua 7. Wa kullu insani yukhlaqu min 23 zawjan min alkrosomat. Lakini kadhalika tuliona katika episodi iliyopita ya kwamba katika aya hii, yani kipande cha aya hii kuanzia mwanzoni mwa aya mpaka unafika neno khalaqahu, tukakuta kwamba kuna harfi 23.
Oho. 23, naam.
Lakini kadhalika kuanzia mwanzo mpaka unafika neno khalaqahu, tukakuta kuna maneno 7.
20, naam, naam.
Nini maana ya maneno 7? Tunasema maana ya maneno 7 ni zile atwar, kwa maana hatua ambazo anazozipitia huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika suala zima la uumbwaji wake. Wa kullu insanin, na kila mwanadamu, yukhlaqu min 23 zawjan min alkurzumat, na kila mwanadamu anaumbwa kutokana na aina ya chromosomes ambazo zisizopungua 23 kwa baba na 23 kwa mama.
Tayib.
Na ndio maana baada ya neno khalaqahu katika aya hii utakuta pia harufi zipo 23 na maneno yapo 7, kwa maana upande wa kulia ni upande wa baba na upande wa kushoto ni upande wa mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Naam, mpenzi mtazamaji, ni kana kwamba darsa letu hili Dr. Yusuf Diwani anatueleza katika hii aya pale ilipokaa khalaqahu, ile harufi neno ile khalaqahu limekaa baada ya maneno 7 kushoto, 7 kulia.
Sahih. Kulia, sahih.
Kwa ina maana 7 kulia, 7 kushoto, na 7 hii katika maelezo ambayo Dr. Yusuf Diwan anachambua imeenda kudhamini khatwar zile, kwa maana mwanadamu anapita katika hatua ngapi?
Tayib. Saba.
7 za kupatikana kwake kuanzia mimba na mengineyo ambayo shekhe ataweza kutuwekea uwazi hapa.
Tayib. Sahih. Naam.
Lakini katika ile khalaqahu kuna harufi ya khe, unakumbuka nadhani ilizungumzwa kwamba shekhe alieleza hapa kuna habari za harufi ya khe, naona akaichambua tukapata namba 23.
Na tatu, sahih.
Kwa hii ina maana namba 23 kulia ndio zinachukua dhamana ya kromosomati hizi za baba, namba 23 kushoto nachukua dhamana ya kromosomati za mama.
Naam. Kromosomat upande wa mama, sahih.
Kwa hivyo hii tunaona kabisa kwamba darasa linaanza vizuri sasa. Kaa tayari, kaa vizuri kabisa, sogea karibu kabisa, hudhurisha fikra zako na akili yako iwe imara kusikiliza jambo kubwa linakuja hapa. Darasa hili ni tamu la ajabu. Hapa tulipofika hapa pana raha na
Tayib. Na kwa mazingira hayo tunasema idhan bishahadati al-arqam fa inna Isa alayhi salatu wasalam khalqun min khalqi llah wa laysa ilahan au ibna Allah kama yazumu an-nasara. Hapa pia tunapata darsa nyingine muhimu sana ya kwamba kutokana na ushahidi wa hizi namba, namna ambavyo zinavyosema na kutoa sauti na kupaza sauti walio duniani wote waweze kusikia, zinatoa ushahidi na kusema ya kwamba huyu Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni kiumbe tu miongoni mwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, na sio Mungu wala si mtoto wa Mungu kama vile ambavyo wanavyodai wale ambao wasiyekuwa Waislamu, kwa maana manasara.
Allah, ndio
Yani hapa pia pamoja na katika utaratibu tunakwenda kufahamu kila mmoja ajue jina lake limekaa wapi ndani ya Qur'an. Pia hii namba inatoa darsa ya kunadi katika dunia nzima ya kwamba Isa ibn Maryama ni khalqun min khalaiqillah, ni katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa ilahan wa ibn Allah, wala sio Mungu na wala si mtoto wa Mungu kama yazumu nasara, kama jinsi ambavyo wanavyodai manasara katika kumzulia na kumzushia Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar, Allahu akbar, upo hapo. Allahu akbar,
Ikhwani, ndugu zangu, mimi nasema ilaikumul ajab, hebu twendeni zaidi tukaone maajabu makubwa zaidi yaliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika hali ifuatayo: innal ayata allati tajma'u baina Adama wa Isa fiha jadid. Aya hii ambayo imekusanya ndani yake jina la Sayyiduna Isa na ndani yake pia kuna jina la Sayyiduna Adamu alayhi salatu wassalam, inaleta maajabu na muujiza mwingine mpya kabisa ambayo nataka ni uchambue biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika muujiza huo kwa hurma na utukufu wake Allah, ili twende katika episodi zetu mpaka tufikie mahala ambapo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuona jina lako linapatikana wapi, katika mazingira gani, sura gani, limekaa katika utaratibu gani, ili jina lako litumike katika faida na usijikute ni mtu ambaye jina lako linatumika katika hasara na matatizo mazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
jalla jalal,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran aya ya 59, Allah anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni maneno makubwa sana, na hapa kuna tashbih. Allah anamfananisha Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam, anamfananisha na Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam. Kwa maana katika mfanano huu watu wa balagha wakasema a'radu tashbihi kathiratun, ya kwamba vile viashiria au malengo maalumu ya kule kufananisha kuna malengo mengi kabisa. Jambo la kwanza akasema bayanu imkani almushabbahi wa dhalika hina yusnadu ilayhi amrun mustaghrabun la yazulu gharabatuhu illa bidhikri shabihin lahu. Jambo la pili likasema bayanu halihi wa dhalika hinama yakunu almushabbahu ghaira ma'rufi sifati qabla at-tashbihi fayufiduhu at-tashbiha alwasfa. Lakini jambo la tatu akasema miqdaru halihi wa dhalika idha kana almushabbahu ma'rufa sifatin qabla at-tashbihi ma'rifatan ijmaliyah Wa kana at-tashbihu yubayinu miqdara hadhihi sifa.
Tayib.
Lakini la nne, takriru halihi kama idha kana ma usnida ila almushabbahi yahtaju ila tathbit wal idahi bilmithal.
Tayib.
Hapa ndipo aya hii imekwenda katika takriru halihi, katika kuelezea hali ya Sayyiduna Isa ikifananishwa na hali ya Sayyiduna Adam. Yani aya ipo katika taaluma ya balagha, katika upande wa takriru halihi, katika ikrar ya hali ya Sayyiduna Isa ndiyo sambamba na hali ya Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam.
Allah.
Kama idha kana ma usnida ila almushabbahi, kama jinsi ambapo inapokuwa imechegemezwa katika mushabbahi, yahtaju ila tathbit. Hapa sasa panahitaji uthibitisho, wal idahi bil mithal, na kuweka wazi katika mifano biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa atathbitu ni nini? Tathbitu maana yake ni yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema khalaqahu min turab. Hadha huwa tathbit wal idahu bil mithal.
Taban.
Katika watu wa balagha wanasema katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Mashallah, mashallah.
Naam, katika mazingira kama haya tunasema hakika mfano wa Isa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na mfano wa Sayyiduna Adam. Allah amemuumba Sayyiduna Adam kwa udongo, kisha akasema kuwa Adam, naye Adam akawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi alaya, tazama sa vizuri, tunakwenda katika taaluma ya kuona namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala wewe hapo ulipo unaweza kulitambua jina lako limekaa mahala gani, na je limekaa katika utaratibu wake gani, lakini je limekaa hilo jina kwa faida au kwa hasara? Twende vizuri biidhnillah, Allah atajalia makubwa na matamu. Na wallahi ndugu yangu, kama utayafahamu haya tunayoyazungumza hapa, wewe bila shaka utakuwa ni mtu bora sana, utaishi ishatan hania, utaishi maisha mazuri, utakuwa ni mtu mwenye afya tele, utakuwa ni mtu mwenye mambo yanayofanikiwa katika kila nyanja, utakuwa ni mtu ambaye mwenye mafanikio mazuri na makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-aya, aya hii ambayo tumeisoma, aya ya 59, adadu hurufiha, idadi ya harfi zake 47 harfan, ni harufi 47.
Tayib.
Yani aya ambayo inasomeka inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Idadi ya harufi ya aya hizi ni harfi 47, ni harufi 47.
Na saba. Na saba.
Wa adadu kalimatiha, lakini na idadi ya maneno yanayopatikana katika aya ambayo inayosomeka inna mathala Isa inda Allah kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Idadi ya maneno yanayopatikana katika aya hiyo 15 kalima, ni maneno 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
15. Naam.
Naomba pashike vizuri hapa. Harufi za aya hii ni 47, lakini maneno yaliyo ndani ya aya hii ni 15.
47. 5.
Nini maana ya 47? Nini maana ya namba 15?
15.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasafiri mimi na wewe katika safari hii ya kiilmu, safari ya kimaarifa, ili twende tukakujuze wapi linapatikana jina lako na limejirejea mara ngapi ndani ya Qur'an, na je mahala lilipokaa, ili wewe uitumie Qur'an ilete natija duniawia wa ukhrawi, vipi unafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la msingi sana, na ndio maana tumekusudia kutoa ilmu hii ili watu waweze kufahamu na kuyajua makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah. Na kila siku jitahidi ewe ndugu yangu kuwa ni mtu ambaye unayejifunza, na Allah atakujalia makubwa, utafikia pale ambapo tunapokwenda kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Mmoja katika ulama ambaye ni Anas ibn Malik ana maneno makubwa, anasema la yazalu almar'u aliman madama fi talabi alilm fa idha dhanna annahu qad alima faqad badaa jahluhu.
Huyu bwana mkubwa anasema siku zote haachi kuwa mtu kuwa ni mwenye ilmu tena iliyokuwa nzuri na inayopendeza. Kwa muda ambao atapodumu mtu huyo hakati tamaa, anaendelea kutafuta ilmu siku baada ya siku, hatua baada ya hatua, kwa shekhe baada ya shekhe, kwa mwalimu baada ya mwalimu, hakati tamaa na haachi kuwa ni mwenye kujifunza mara kwa mara. Faidha dhanna annahu qad alima, lakini anapoanza kuleta dhana ya kwamba tayari kaisha jua, tayari kaisha kuwa na maarifa, faqad badaa jahluhu, hapo ndipo panapoanzia ujinga wake.
Jahluhu. Tayib.
Maana yake ataishia anachokijua ndicho hicho, hana fursa ya kutafiti na kutaka kujua kile ambacho yeye hakijui katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunakuambia wewe ambaye unafuatilia sana darasa zetu, wewe tunakuita ni mtu mwenye ilmu kwa muda ambapo utapodumu unafuatilia sana darasa hizi biidhnillah, na Allah atakufungulia ufahamu wako, atakufungulia uelewa wako, Allah atakujalia khairat, atakupa ilmu na maarifa kama jinsi ambavyo ilivyo channel yetu bora Jamaatul Khair Yanabiul Maarifa, ni kisima cha maarifa. Lau kama unataka maarifa, subscribe ujiunge katika familia ya Jamaatul Khair, bila shaka utavuna makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Sasa tunasema wala yujadu fil Qur'ani kullihi ayatun adadu kalimatiha 15 kalima, na tunasema na wala hakuna ndani ya Qur'ani nzima, tafiti utakavyoitafiti, soma utakavyoisoma Qur'an, hakuna katika Qur'ani nzima. Kwa maana tukasema wala yujadu fil Qur'ani kullihi, kulli yani katika Qur'ani yote kwa ujumla wake, katika Qur'ani yote kwa ujumla wake.
Naam.
Hii kitu tunaita ni taukidu maanawi, yani imeingia katika hali ya namna hiyo. Ayatun, hautapata aya yoyote, adadu kalimatiha, idadi ya maneno yake 15 kalima, ni maneno 15. Yani soma Qur'ani, itafiti Qur'ani, hautapata aya ambayo ina maneno 15, ila ni aya inayosomeka inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Kun fayakun. Naam.
Wa adadu hurufiha, na hautaipata aya yenye maneno 15, ina kadhalika ina harufi ngapi? 47 harfan, harfi 45, illa hadhihi alaya 47, illa hadhihi alaya, isipokuwa ni aya hii inasomeka inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
47.
Tafuta ndani ya Qur'an hautapata aya yenye maneno 15 na harufi 47 isipokuwa ni aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, unaona kwamba sasa tayari kumbe tukio hili ambalo Sheikh analizungumza ni tukio la ajabu sana, la peke yake, la kihistoria, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kuonesha kwamba hili jambo si jambo la kawaida, hakukuwa na aya nyingine.
Sahih.
Unajua katika fani ya hadithi, wale ambao wanafuatilia hadithi, kuna hadithi zinaitwa mutawatir. Mutawatir ni hadithi ambayo unakuta imekuja katika mtazamo fulani, hadithi kama kadhaa hivi, aidha mbili au tatu, zimekuja katika mfumo ule ule wa kuelezea kitu kile kile katika mazingira hayo.
Sahih.
Lakini katika maajabu ya aya hii kwamba ndani ya Mashafu Sharif nzima Mwenyezi Mungu akutaka kuwepo kwa aya nyingine ambayo itakuwa ina maneno 15, itakuwa na herufi 47.
47. Sahih.
Allah hakutaka hivyo, kwa ameiwahidisha, ameifanya kuwa ni aya peke yake katika dhamana ya Qur'ani nzima, iko peke yake.
Sahih. Sahih. Sahih.
Kwa nini iwe peke yake?
Naam.
Kwa nini iwe na maneno 15? Kwa nini iwe na herufi 47?
47. Sahih.
Twende pamoja, Daktari anaendelea kuchambua.
Lakini sala lingine walakin hal tujadu suratun adadu kalimatiha 15 kalima? Lakini swali ni moja. Je, kama hakuna aya, swali la msingi, je, kuna sura yoyote ambayo ipo ndani ya Qur'an ambayo sura hiyo ina maneno 15? Hili ndo swali la msingi.
Naam.
Ikumbukwe vizuri, tulisema hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani yenye maneno 15 na yenye harufi 47.
Na saba. Naam.
Swali la pili, hal tujadu suratu adadu kalimatiha, hivi inapatikana sura adada kalimatiha, idadi ya maneno yake 15 kalima, Ambayo ni maneno 15, wa adada hurufiha, na idadi ya harufi zake 47 harfan, ni harfi 47. Kuna sura yoyote inapatikana ndani ya Qur'ani katika mazingira kama haya? Hili ni swala la msingi sana, tunasema la ghaira, la ghaira, hakuna sura, yani hakuna jambo jingine, bal innaha suratul Ikhlas.
Naam.
Bila shaka hii aya inatupeleka moja kwa moja, inatuambia ya kwamba sura ipo na sura hiyo si nyingine bali ni Suratul Ikhlas.
Allah akbar.
Tazama sasa hapa, lau kama Sayyiduna Adam yu hai na lau kama Sayyiduna Isa yupo katika mazingira haya, wakaitumia Suratul Ikhlas katika kutatua matatizo yaliyoshindikana, wallahi yanatatuka kalamhi bilbasar. Basi hivi hivi na wewe ambaye unayenitazama, unayetufuatilia katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kadhalika pia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau ukijua jina lako linakupeleka katika aya gani na linakupeleka katika sura gani, wallahi mambo yako yanakwenda kufanikiwa kalamhi bilbasar, kama kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allahu akbar. Taban, kumbe hakuna aya yenye maneno 15 na herufi 47.
Naam, sahih sahih
Hakuna kwenye Qur'ani nzima, lakini ipo sura yenye maneno 15 yenye herufi 47.
sahih. 15 47. Sahih.
Ni sura gani? Tumeiona ni Suratu Ikhlas.
Suratul Ikhlas.
Maana yake hii ndo sura ya kutengeneza mambo ya Nabiyullah Adam na Nabiyullah Isa alayhi salam.
Adam. Sahih. Naam.
Hii ndo sura ya kufungua mambo yao, majambo yao, kama ni riziki wangekuwa wako hai duniani, riziki zao ziko hapa, lakini islaha ya mambo yao yote yapo hapa, ndo kwenye hazina.
Sahih sahih. Yako hapa na hata wewe inawezekana ndugu yangu mtazamaji, ikawa labda katika hisabu baada ya kupewa taaluma ukajua kumbe ala, kumbe mimi sura yangu ni Ikhlas, na ukiifanya la faqra yabqa, ufakiri kwako hawezi kukaa.
Kumbe ni sura fulani, na
Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye unapanda hadhi siku baada ya siku.
ndio maana Saidi huwa tunasema kwamba kila mmoja, mpenzi mtazamaji, kila mmoja kati yetu, mimi, wewe na mwingineyo, kila mmoja ana sura yake katika Qur'ani nzima.
Naam. Sahih.
Kila mmoja anayo sura yake, ambayo hiyo sura kama atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sura hiyo, kwa taratibu za idadi husika ya namna ilivyo jina lake na taratibu zake za kitaaluma, akimuomba Allah kwa sura hiyo, Mungu anampa haraka sana.
Sura yake sahih. Sahih. Sahih.
Lakini kama itoshi, kila mmoja anayo aya yake. Yani una sura yako, lakini pia una aya yako.
Sahih. Na aya yako
Kama alivyosema Sayyidi, pia una jina lako miongoni mwa majina Subhanahu wa Ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo kumbe sasa
Na sio tu sura na aya, na pia kila mmoja ana harufi yake ndani ya Qur'an.
ana harufi yake lakini pia ana namba yake ndani ya Qur'an, yani password maalum.
Sahih, ndani ya Qur'an biidhnillah. Naam, na idadi yake pia, maana rakmu na idadi ni tofauti pia.
Kwa hiyo idadi yake pia akidan. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mimi nafurahi kwa sababu anayasema shekhe ni kama na enjoy, kwa sababu naelewa nini ambako shekhe anakwenda.
Allahu akbar.
Natamani nawe uwe ni mwenye kumuelewa shekhe kama ambavyo mimi ninavyomuelewa. Ana imani inshallah tukiwa tupo katika nia moja ya kutafuta kujua, wallahi Mungu atatupa fursa ya kujua, na tuziruhusu akili zetu tusizibane kama baadhi ya watu ambao wao moja kwa moja. Sayyid, mmemsikia hapa Sheikh Yusuf Diwani ameeleza kwamba kanukuu maneno ya wanachuoni kwamba hatoacha mtu kuwa ni mwenye ilmu maadama atakuwa yupo katika talibi ilm, yupo katika utafutaji wa ilmu.
Hata Ali ibn Abi Talib pia anasema man dhanna annahu qad alima fahuwa jahilun. Yeye akakata moja kwa moja. Anasema faman dhanna annahu qad alima, yoyote anayedhani kwamba kaisha jua, fahuwa jahilun. Yeye akasema moja kwa moja, basi huyo ni mtu mjinga sana. Fahuwa jahilun, tena ikawa jahilun kwa tanwin, maana yake ni mjinga aliyopitiliza katika ujinga.
Kumbe maana yake inawezekana alimta shay'an wa ghaba anka ashya, wa ghabat anka ashya.
Wa ghabat anka ashya. Ashya, naam.
Kwa unaweza ukajua kitu kimoja, unaweza ukawa ni shekhe unafahamu maarifa fulani, lakini fahamu yako ambayo yamekupita, yako ambayo huyajui.
Sahih.
Kwa hivyo usikae katika mazingira kama hujui kitu basi na vitu vingine haifai tu.
Ni sawasawa na mimi Sheikh.
Naam.
Mimi ukinipeleka katika swala la uvuvi, umenipoteza. Sijui chochote. Sijui chochote.
Ndio.
Sijui.
Au ukikupeleka katika baadhi ya masala pengine ya utengenezaji ule marovu na nini, kuna vitu vinaitwa marovu, vitu fulani hivi kwamba huwezi kujua kwa sababu yale marovu yana wenyewe.
Sijui chochote. Naam.
Kwa hiyo ni taaluma yao.
Kwa fani hizo. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema Suratul Ikhlas 15 kalima. Suratul Ikhlas namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoijalia ina maneno 15 wa 47 harfan, lakini kadhalika Suratul Ikhlas pia ina harufi 47.
Taban.
Twende vizuri hapo. Taamalu ayata tamathil ma baina Adama wa Isa. Sasa hebu twende tukatazame aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya aya hiyo mfanano wa baina ya Sayyiduna Isa na mfanano wa baina ya Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam. Tunakuta 15 kalima. Aya hii ina maneno 15, lakini kadhalika wa 47 harfan, lakini kadhalika aya hii pia tunaikuta ina harufi 47.
Allah. Allah. Allah.
Suratul Ikhlas allati tatahaddathu an wahdaniyati Allah azza wa jalla 15 kalima wa 47 harfan.
Allahu akbar.
Katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna watu naona sasa hivi wanakaa vizuri sasa, wakisema subhanallah. Sasa tunaanza kupata mwangaza ambao bila shaka inawezekana ukatuangazia tukaelekea katika makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Hivyo ndugu zangu, mimi niseme twende sambamba. Kwa nini imekuwa Suratul Ikhlas? Fuatilia sana katika episode inayokuja, alafu ili twende sambamba tukaone na jina la Nabiullahi Nuhu. Baada tu ya kumaliza jina la Nabiullahi Nuhu, ndo tunaingia katika kanuni sasa itakayokujuza ewe ndugu yangu, biidhnillah utajijua wewe mwenyewe hapo ulipo kwa taaluma tutakayokuelekeza ya kwamba jina lako limeingia ndani ya Qur'ani mara ngapi, na je linapatikana mahala gani, na je wewe unalitumiaje katika masala ya faida. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kila unachokihitaji, kila unachotamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Usikose kusubscribe katika channel yetu ambayo ni Yanabiul Maarifa, Jamaatul Khair, kisima cha maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, na imani kwamba umepata faida kubwa sana leo, na faida ambayo umepata faida katika mandhari aina mbili. Moja, kusikiliza ujumbe uliokuwa bora na darsa lililokuwa bora kabisa la kiilmu, na mimi nasubiria episode namba 4 itakuwa ni bora zaidi kuliko hii, kwa sababu hapo tunapoelekea tunaanza kuchungulia taaluma yenyewe sasa, kwamba jinsi gani wewe utakwenda kufahamu na wewe jina lako liko wapi katika maajabu. Basi namba hii 47 15, unapoijumlisha hii namba inatoa muongozo kwamba kumpeleka huyu Saidina Adam na Isa anapelekewa mpaka jina lake la Mungu, kwamba liko jina lake yeye ili aombe Mwenyezi Mungu ampe ni jina gani, kupitia idadi hiyo ya maneno ya Suratu Ikhlas 15 na herufi 47 zinampeleka kwamba jina la Allah lipi ambalo ndio jina husika.
Tayib. Sahih. Sahih. Liko gani? Sahih. Sahih.
Angalia elimu iliyokuwa kubwa kabisa. Nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba episode namba 4 hiyo ndo babu kubwa, kwa sababu naamini kwamba tunaanza kuisogelea ile taaluma. Wallahi utafurahi, na leo umefurahi zaidi kwa mandhari, kwa sababu mada imefikishwa iliyokuwa bora kwa utaratibu mzuri, lakini pia mandhari mazuri kama unavyoona kwamba kheri kubwa inapatikana, raha kabisa. Wallahi niseme kwamba tukutane. Cha msingi wewe mpigie simu mwenzio, ndugu yako, jamaa yako, mwambie bwana, kuna kisima cha maarifa ambacho kinaitwa kwa lugha ya Kiarabu Yanabiu al-Maarifa.
Al-Ma'rif
Mwambie fungua katika YouTube yako, andika Jamaatul Khairi Online TV.
TV. Sahih.
Kisha ukishaandika tu utaona inafunguka akaunti hiyo. Wewe subscribe katika eneo hilo na uguse kile kialama cha kengele ili moja kwa moja Uweze kuwa ni mwanafamilia hii ya Kisima cha Maarifa, uweze kuvuna mambo mengi. Na si tu hili ndugu mtazamaji, kwamba si tu elimu hii, ni mada nyingi tumeshafanya. Kama ndo kwanza umefungulia, fahamu kwamba kuna mada nyingi kabisa, kuna elimu kubwa na elimu mbalimbali. Wewe subscribe, tukutane hapo, mazuri na makubwa utayapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, unajua mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe? Na je, unataka mawadda na rahma katika ndoa yako? Usipate tabu, ni semina muhimu kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwan baada ya safari zake zilizoleta mafanikio makubwa ikiwemo Cape Town, South Africa, Stuttgart, Ujerumani na kwengineko duniani. Kama hilo halitoshi, pia Daktari Sheikh Yusuf Diwani atatoa dawa iliyoleta mafanikio makubwa. Dawa hiyo inaitwa Hulwa. Hulwa kwa hamasa, ladha na utamu kwa akina baba. Pia huondoa athari ya tenzi dume kwa akina baba na humfanya mume kurudi ujana anapokuwa na mkewe.
Nilikuwa mchovu sana kwenye tendo la ndoa, lakini baada ya kupata Hulwa sasa hivi nimekuwa ngangari, hakuna mfano.
Vile vile dawa hii ya Hulwa huondoa uvimbe katika matumbo ya uzazi kwa akina mama na pia hupangilia ada na huondoa maumivu kabla na baada ya tendo la ndoa.
Wallahi nimepata Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Dawa hii ya Hulwa wallahi imenipa hamasa katika ndoa, pia nimepata mtoto kutokana na dawa hii, dawa nzuri sana ya Hulwa.
Katika Hulwa kuna mambo makubwa sana. Onyo: ni marufuku kutumia dawa hii iwapo mkeo hayupo au amesafiri, na ni marufuku kutumia dawa hii iwapo mumeo hayupo amesafiri.
Wahi haraka ujipatie Hulwa yako. Kwa maelezo zaidi tafadhali tupigie 0712316222. Billahi tawfiq.